Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Bwana Jamal Abdul Babu amesisitiza matumizi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kuzingatiwa katika utendaji kazi za kila siku kwa watendaji wa serikali. Ameyazungumza hayo mara baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella. Anasema uongozi ni karama anayoitoa Mwenyezi Mungu na ni lazima kuheshimu na kuutendea haki, na hii ni kutokana na ukweli kwamba uteuzi huu umemuibua yeye Senyi pekee miongoni mwa Watanzania takriban milioni 55.
Na mimi nichukue tu fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maana uongozi wote unatoka kwa Mungu, na wewe kama mmoja ambaye imempendeza Mheshimiwa Rais, ameona katika wananchi tuliopo karibu milioni 55, wewe ndio unaweza ukamsaidia katika eneo la Kwimba. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa hilo, na kuombe tu kwamba kuna kazi nyingi ambazo ziko mbele yako. Leo tumeshuhudia kiapo, ahadi ya uadilifu, na viapo vingi tunaona vinaendana na vile vya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kuna kazi kubwa ambayo tunatarajia kutoka kwako na ushirikiano mzuri ambao utaupata kutokea ngazi ya mkoa. Wewe kama mwakilishi wa rais umepatiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna vitabu ulikuwa unakabidhiwa pale, kimoja kilikuwepo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wewe utakuwa mfano mzuri ambaye unamuelewa Mheshimiwa Rais kwa haraka zaidi, maana Mheshimiwa Rais unaijua kasi yake.
Awali mkuu huyo mpya wa wilaya ya Kwimba aliapa mbele ya mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella. Upsound.
Mimi Senyi Simon Ngaga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo hicho kiliendana sambamba na kiapo cha maadili. Katika hafla hii viongozi mbalimbali katika ngazi ya mkoa walihudhuria. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Vianney Mongella akatumia nafasi hii kumkaribisha mkuu huyu mpya wa wilaya, lakini pia akimwelezea jiografia na matatizo ama changamoto ambazo anapaswa kukabiliana nazo kazini.
Mheshimiwa DC, tukukaribishe Mwanza. Lakini niseme tu kwamba Kwimba ni wilaya nzuri, ina fursa nyingi, lakini Kwimba ndio wilaya tunaporenki kimkoa, ndio wilaya ya saba tunapozungumzia maendeleo, na hili ninasema nikubebeshe hapa hapa. Kimaendeleo ndio wilaya ya mwisho kimkoa, tuna wilaya saba, ya saba ndio Kwimba. Kwa una kazi ya kufanya. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo: ukusanyaji wa mapato, usimamizi wa rasilimali, usimamizi wa kazi za maendeleo. Watu wapo kule, na sera tokea ya chama chetu tokea wakati wa tano tunasema kuna vitu vya msingi kwa ajili ya maendeleo: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Watu wapo, ardhi ipo ya kutosha Kwimba, siasa safi ipo, ilani ipo. Huo ndio mwongozo. Dira ya maendeleo ya 2025 ipo, mkakati wa kuondoa umaskini upo, na mipango mingine yote. Kwa uende.
Uteuzi huu unafuatia mabadiliko madogo yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais hivi karibuni, ambapo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kwimba Injinia Mtemi Msafiri amehamishiwa Chato. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.